Wito umetolewa kwa serikali na taasisi husika kutia mkazo ulinzi wa data binafsi za watu wenye ulemavu ili kuhakikisha kwamba wanahusishwa kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Wakizungumza katika kikao cha kukusanya maoni ya watu wenye ulemavu huko Mombasa, wadau wamesema kwamba kuna ongezeko la matukio ambapo taarifa za binafsi za walemavu hukusanywa na kutumiwa bila idhini yao na mara nyingi kwa manufaa ya watu wengine. Wanasema waliyasema hayo ikijumuisha vikwazo vya mawasiliano imewafanya watu wenye ulemavu kukosa huduma muhimu na kuathiri uwezo wao wa kushiriki kikamilifu katika jamii. Wadau hao sasa wanataka serikali kutekeleza kikamilifu sheria ya ulinzi wa data ya mwaka 2019.
Jambo ambalo tuna push for, to be precise, is how best persons with disability wanaweza kuaccess information. Maanake sheria yetu imeongelelea access to information, but haijakuwa very specific watu ambao wana challenge like visual impairment ni vipi wanaweza kuaccess information. So the main agenda here is to push for a tailor-made data protection act yenye itakuwa usable to every person despite of their challenges.
We are looking at some of the recommendations which can be brought forward and implemented to support ensuring that there is inclusion when it comes to understanding the data protection policy, and all people are protected, including persons with disability.
We have the Disability Act. Hiyo Disability Act ililetwa, iliwekwa into place ama ilipitishwa, but still it's not being implemented. Ndo pia kuna hii Cyber Crime Act imepitishwa but haikuwa implemented. Ukikuja ukiangalia kwa persons with disabilities, they are really suffering. Vile mwenzangu ameongelelea hapo mbele, amesema kuna data breach. Unapata kama huyo deaf akienda na mwenzake hakuna privacy.
Kwa hivyo mimi na urge labda serikali pia katika hao madaktari wetu ambao watafunza wawe baadhi yao pia waweze kuwa na ile knowledge ya kuweza yani wanaweza kupata lugha ishara waweze kujua.